Hey, maajabu. Kamerudia nini sasa? Alikuwa amekasirika na akaenda. Na kwani anajiongelesha? Ama nimekuja kuchapa.
Nipe simu yangu.
Ah, nikupatie simu gani?
Nipe simu yangu.
Mimi sina simu yako.
Nipe simu yangu.
Ona huyu msichana.
Nipe simu yangu. Nipe.
Wewe kwani umerogwa?
Nipe simu yangu.
Mimi sina simu yako. Hii simu ni yako?
Nipe simu yangu. Nipe ile ndogo. Simu yangu iko wapi?
Ndio nauliza, hii simu ni yako?
Simu, nipe simu yangu haraka.
Mimi sina simu yako.
Nipe, wewe nipe simu yangu. Nimesema nipe simu yangu.
Mimi sina simu yangu. Yaani huyu msichana shida yake ni gani?
Nipe simu.
Unajua mpaka nakuhurumia.
Nipe simu yangu. Nimesema unipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Hii, unanifinya.
Nipe. Si unipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Sawa, sawa, nakupatia.
Nipe simu yangu.
Shika. Na ujue acha hivyo unashinda hapo unaringa.
Achana na mimi. Wewe
Nishapigia sister yako na nishamwambia kila kitu.
umeambia nini sister yangu?
Wana nimemwambia kila kitu.
Wewe umeambia nini sister yangu? Nini umeambia sister yangu?
Kwanza nimemwambia kila kitu yenye nimeona huko.
Nini umeambia sister yangu?
Kila kitu.
Kila kitu gani umeona nini? Umeambia nini sister yangu?
Kila kitu.
Wewe nyinyi ndio mnaharibianga watu maisha.
Unaona
Achana na nini umeambia sister yangu?
nimempigia mpaka picha hizo vitu zenye zilikuwa pale ndani.
Vitu hapana.
Hakuna period kama hiyo.
Mbona umeambia nini sister yangu? Lakini umeambia nini sister yangu?
Simwambia kile kitu ulikuwa unafanya.
Umeambia nini sister yangu?
Nimemwambia
Nini umeambia sister yangu?
nini?
Nini umeambia sister yangu?
Nimemwambia kila kitu. Nimemwambia kila kitu.
Umeambia hapana, usiwaambie si ulikuwa unafaa uambie sister yangu. Ni nini umeambia sister yangu?
Nilikuwa nafaa kuambia nani? Si ndio umekasirika ukatoka ukaenda, hutaki kuongea na mtu. Una expect tufanye nini sisi?
Uko unafaa uambie sister yangu.
Nimemwambia ndo akupeleke hosi au yuko sawa, unahitaji usaidizi.
Hapana, hapana, hata kama mimba imetoka, achaneni tu na mimi.
Uende upelekwe tu kwa daktari.
Mbona umeambia sister yangu? Umeambia sister yangu nini?
Mimba? Umetoa mimba? Imetoka ama umetoa?
Wachana tu na mimi, achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi.
Hata sister yako anakuja kuona hizo vitu mwenyewe. Amesema acha akuje aone.
Umeniharibia maisha, angalia umeharibu maisha yangu, umeniharibia maisha, umeharibu maisha.
Hapana, tunajaribu kukutengenezea maisha. Ona, kama nini, kama ni depression uko nayo. Ona hata kama hata ona, tulia, hata kama ni mimba imetoka ni sawa, haina shida. Lakini hufai kubehave hivyo.
Huko unafaa uambie sister yangu.
Nilikuwa nafaa kuambia nani?
Ulikuwa unafaa kuambia sister yangu, mbona umeambia sister yangu?
Okay, nilikuwa nafaa kuambia nani sasa? Mama yako.
Umeniharibia mama yangu mgani, mama yangu mgani? Mama yangu anajua tu kila kitu yenye inaendelea, unaenda kuambia mama yangu mgani?
So mama yako anajua mimba imetoka.
Eh, anajua.
So
Huko unafaa kuambia sister yangu.
si at least sister yako kwa hapa atakupeleka hosi.
Hapana, ilikuwa usiambie sister yangu, ilikuwa usiambie sister yangu.
Kwani ni nini mbaya? Kwani si hizi vitu hu happen?
Ulikuwa unafaa uambie sister yangu, ulikuwa unafaa uambie sister yangu kuwa hapana, ulikuwa unafaa uambie sister yangu.
Hizi vitu hu happen. Tulia. Tulia, hizi vitu hu happen. Mimba hutoka. Sasa kumbe hata hiyo ndio kitu yenye umeshinda hapo umetuzungushia hiyo yote. Tungesema tu ni mimba imetoka, tukupeleke hospitali uende uangaliwe. Kitu rahisi. Hivyo ndio mnakufa huku na madepression na hamtaki kuambiwa kitu.
Huko unafaa uambie sister yangu, ona umeniharibia maisha.
Acha sister yako akuje.
Sister yangu hakuja kufanya nini hapa? Anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini hapa sasa sister yangu?
Si anakuja.
Sister yangu sister yangu anakuja kufanya nini? Umeambia nini sister yangu?
Hata umefaa vizuri umerudi. Acha akuje akupate.
Umeambia nini sister yangu sasa? Anipate nini?
Si ndio kupeleke hosi?
Wewe niache kwenye nilikuwa naenda niende tu. Achana tu na mimi.
Sawa.
Umeambia sister yangu nini?
Sawa, wewe enda tu, mtapatana tu huko mbele. Hata tukufuate. But ujue tu mtapatana tu hapo mbele.
Tutapatana tuambiane nini mimi na wewe.
Eh?
Achana tu na mimi. Nyie rudini, rudini tu muende.
Hatuwezi rudi. Si ndio umerudi ukatufuata?
Niendeni, endeni sasa mnanifuatia nini?
Si ndio umerudi ukatufuata? Acha tuendelee kufuatana. Kwanza kwa hiyo simu yako kuna vitu nimeona. Unafanya nini na brother in law wako?
Vitu gani? Acha hizo wewe. Kwa nini umefungua?
Ah, hapana.
Nani amekupea ruhusa kufungua simu yangu? Nani amekupea? Nani amekupea ruhusa kufungua simu yangu?
Mimi achana na mimi. Nini ona?
Nani amekupea ruhusa?
Hata hizo nitaambia sister yako. Usipoongea na mimi vizuri. Nitaambia sister yako.
Ni nani mwenye amekupea ruhusa kufungua hii simu?
Sihitaji ruhusa.
Nani amekupea hiyo ruhusa? Umbwa wewe malaya, enda uko sasa kufuatwa na wapala, enda.
Sihitaji ruhusa. Hata unitusi. Kwanza nimeona zile vitu zenye mnafanya. Kumbe hata mimba ni ya brother in law.
Umeona nini? Ni nini yenye umeona? Oh. Wachana na hizo mambo. Hizo mambo ni mambo za secret. Wachana tunazo. Enda, sitaki kufuatwa na wewe, enda.
Ona, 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 tulia, kuja, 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 kuja. At least umesema ni mambo za secret. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tutakusaidia. Twende tukusaidie.
Huwezi nisaidia, niache. Huwezi nisaidia, achana tu na mimi.
Tutakusaidia. Sasa unaenda?
Huwezi, acha niende tu kwenye naenda. Kwenye mimi najua tu kwenye nitaenda. Wewe huwezi nisaidia, achana tu na mimi.
Ona, hebu tulia. Mimi nitakusaidia.
Huwezi, si uniacha niishe, enda.
Anyway, ni jokes, sijamwambia. Ilikuwa nataka tu accept. Ni jokes, sijamwambia. I swear sijamwambia kitu yoyote.
Sijamwambia, but nimepigia daktari nikamtumia hizo vitu zenye zilikuwa hapo, akaniambia hiyo ni mimba inatoka. Ni mtu anatoa mimba.
So
Sijaambia sister yako. So tulia. So nataka tuongee. Sasa hivi unahitaji kusaidiwa? Kama bado uko na kiburi, but ujue nimechukua namba zake. Nimechukua namba zake, so sipo cooperate.
Na nani amekutuma uchukue hiyo namba?
But sijui zile vitu zenye unafanya na bwana ya sister yako. What are you doing? Unafanya nini? Guys, huyu msichana alitoroka. Kwa the last nini video, alitoroka, alitoka pale akatoroka. Vile tu nitaja mama yake akatoka akaenda. Mimi hata nilikuwa nimesahau niko na simu yake kwa mfuko. He. Mimi nikaangalia simu yako iko na messages. Haufuti mkiongea na huyo bwana huyo wa your sister. I've seen them, all of them. Zote na nikazipiga mpaka picha. Na wewe msichana ujue pressure itakuua. Bado wewe ni mdogo, 20 years, na vitu zenye unafanya na vitu unafikiria. Eh? Cameraman, hebu kwanza wazumia huyu msichana. Ni ndogo, tabia mbaya ya watu wazima. What are you doing with your sister's husband? Unafanya nini naye?
Huwezi elewa, ni mambo mingi tu.
Eh, hiyo mambo mingi ndio nataka kuelewa, otherwise sasa nitaenda kueleza sister yako. It's either unielezee ama niende nieleze sister yako.
Achana na sister yangu, achana na yeye, achana na sister yangu.
Basi ongea na mimi. Ah, sawa, twende kwa sister yake. Si utaki?
Hapana.
Utaki kuongea?
Ah ah.
Utaongea?
Nitaongea.
Ah, ah, ona, twende kwa sister yake.
Hapana, msiende kwa sister yangu. Mtaharibu maisha yake na yangu pia.
Lakini bado twende.
Hapana, msiende.
So utaongea? Tutashinda hapa tunabembelezana, ehe, talk to me. What is the problem? Nini mbaya? Tunaanza na ulikuwa unafanya nini pale? Nini ilikuwa inaendelea huku ndani? Sawa? Na unafanya nini na bwana ya sister yako? Speak. Nini imeendelea? Nangoja.
Hiyo ni story ndefu sana.
Okay. We have all the time in the world. Twende pale kameramani. Ehe, vuka twende pale. Twende ukatupe hiyo story mrefu. Nyinyi huku nje, nyinyi ndo mna snatch mabwana. Mabwana wa sisters, bwana ya sister yako of all people. Ehe, you have all the time in the world. Hata ungesimama, nataka ukiwa umesimama, hata sitaki ukiwa umekaa chini, unakaa chini nini? Mharifu wewe. Mtoto mdogo tabia mbaya. Unafanya nini na bwana ya sister yako? What is going on? That is what we want to know. Nyinyi ndio mnafanya ndoa za watu zinakosa kunini, watu ndoa zao haziwezi simama. Mtu anakusaidia, anakulipia school fees, anakubali, unakaa kwake, anakulisha, anakuvisha. But unamlipa aje? How do you pay that person? By sleeping with the husband. Shemeji yako for that matter. Utaongea? Ah, hataki kuongea.
Hapana, msiende, nitaongea.
Unafanya nini na bwana ya sister yako?
Yeye ndo ananitumia.
Unajua sijui kwa nini watu wenye wanatumiananga ndo wanajua kusema ndo wanatumiwa akiwa wa kwanza. What do you mean yeye anakutumia?
Okay, ilikuwa hivi. Kama nilikuambia wazazi wangu hawana uwezo, walikuwa hawana uwezo wa kuniaffordia school fees na mambo na rentals. Sasa nilikuwa niko Malindi by that time. Nimemaliza shule, nimepata grade 2 poa, B plus.
Ulipata grade gani?
Sasa nikawa nimeitwa shuleni. Then sikuwa nayo, wazazi hawakuwa nayo uwezo. Mama yangu akaongea na sister yangu niende kuishi kwa nyumba yake. Sasa kwenda kuishi kwa nyumba yake kulikuwa na huyo shemeji yangu. Sister yangu anafanyanga kazi za night shift. Ana kuna mtoto msichana tunakaa naye kwa nyumba. Sasa hiyo nyumba ni one bedroom. Wao wanakaanga kwa bedroom nakaanga kwa sitting room nalala. Sasa wao shemeji yangu ilikuwa ikifika usiku anakuja kwa hiyo sitting room amelewa, ndani ya nyumba haeleweki. Sasa hiyo siku akakuja akaniforce kama alikuwa amenirape hiyo siku.
Uko sure alikurape ama ni wewe unaona ako na pesa anaweza ku afford, unaamua umseduce?
Alinirape. Hapana, alinirape. Hapana, alinirape juu alifika kwa nyumba, bibi yake hayuko kwa nyumba, akanirape, akaniforce, it was something forceful. Sasa kuniforce nikalala na yeye na ikawa hiyo ndo first. Sasa ikawa ni kama ni mazoea hiyo kitu anafanyanga tu daily. Sasa ilikuwa nikipata mimba sielewi zinatoka ama zinafanya aje, sielewi.
Hey.
But yeye nikakuja nikapata na nikamwambia siwezi toa.
Mbona unapata mimba? Ngoja kidogo. Wewe unakimbiza syllabus, unaenda mbio. Hebu take me step by step by the way. Take me step by step. Number one, nasema shemeji yako alikurape.
Eh, alinirape.
Okay, did you tell your sister?
Hapana.
Did you report?
Hapana, nilikuwa naogopa, sikuambia.
Uliambia mama yako?
Nilikuwa naogopa kuongea. But ilifika nikabidi niambie mama yangu. Na mama yangu akasema hawezi ongea anything cause hiyo ni kama ndo ananisimamia, yeye ana uwezo. So nivumilie for that time being.
Uvumilie nini?
Venye tunafanya na yeye. Kulala na yeye.
Uvumilie kulala na shemeji yako?
Eh.
What kind of a parent is that? So you talked to your mother?
Yeah.
Jesus Christ. Okay, for how long hii kitu yenyu imekuwa ikiendelea ni mimba ngapi zenye zimetoka?
Karibia tatu.
Don't you know family planning?
Mi sijajua,
Hujui kujipanga, like hujui kujipanga mwenyewe, hujui kujipanga kimwanamke. Then why, mbona, what are you doing?
sijajua.
Have you not talked to the man? Because number one, sleeping with the shemeji yako, it's a problem, yes, but mimba kutoka, of which ni kutoka ama ni kutoa, which is which? Abortion is a crime. Hiyo ni kuua. So I don't know. Mbona, okay, sawa, zimetoka tatu. Anasemanga nini kuhusu hizo mimba?
Hakuna kitu yenye anasema.
Wewe shemeji yako.
Eh.
Na unamwambianga uko na mimba ukiipata.
Eh. Yeye huwa kitu yenye nikimwambia anasema nitoe. Juu hataki sister yangu ajue.
So na wewe unaenda unatoa.
Sasa inabidi nifanye hivyo.
Juu hauna otherwise.
Eh.
Hey, no mare. So hii ya saa hii ya leo yenye tumekupata na juu hiyo that was, what was that? Hizo vitu tulipata pale ndani zilikuwa ni mimba ingine. Si ndio?
Eh.
So ni mimba ya ngapi?
Ya nne.
Hauogopi hata Mungu. Hata kama it's for education, hata kama it's for anything, hauogopi Mungu. Eh? Wenye wanakuuzianga hizo dawa unaziunga na mtu mmoja ama unaziunga na watu wangapi?
Yeye ndo analeta hizo dawa.
That man is inhuman. That man is inhuman. Kabisa kabisa kabisa. So for how mmekuwa mkilala naye for how long?
Almost a year now.
So ever since uende kwake, this is what you guys have been doing.
Eh. Eh.
Na mbona ushaimwambia aache ama you don't want to do it? Ushaikataa.
Ukikataa anasema hata nisomesha.
So inabidi una cooperate because you want to learn.
Eh.
Okay, people are suffering out here. Huh? Mtu anakula shida huku. Si bado msichana mdogo. Na hiyo issue ya boyfriend kwanza.
Boyfriend tuliachana na yeye juu yeye ndo aliniambia niachane na yeye.
And I thought so. By the way, I thought so. You tell me why shemeji yangu aniambie niachane na my boyfriend. Why would I? So sasa kitu tutafanya, Acha tuende tukaambie sister yako ile kitu umetuambia.
Hapana, msiambie sister yangu.
Sasa sisi
Msiambie sister yangu, achana nao, utaharibu mambo, mtaharibu hizi mambo, achana tu nao.
Hakuna mambo tunaharibu. Lazima tumwambie ile kitu yenye unafanya.
Hapana, usiambie sister yangu, achana naye, achana nayo story.
Lazima tu tumwambie. Lazima ajue ana share husband.
Hapana.
Eh, lazima ajue ana share husband. Eh, because tell me why bwana akina aki watu wenye mnasaidia watu huku nje, stop using others. Acheni kama unasaidia saidia tu once. Kama hutaki kusaidia mwache aende. Hata afadhali enda kauze nazi basi. Lakini hata wewe. But at the same time siwezi understand. But it's wrong. It's wrong. Sasa mnalalanga naye kila siku ama?
Mm.
Hey. Okay. Ashai kuambia maybe mtumie any family planning?
Hajai niambia.
So unakuwaga umenyamaza tu hivyo.
Eh.
Okay. That is bad. Okay. So kitu yenye iko ni you will have to stop doing that. You will have to stop kulala na yeye. You have to.
Alafu nani atanifundisha?
Enyewe. But you have to. Mungu ndo uprovide. Are you a Christian?
Yeah.
Good. Mungu ndo uprovide. Hata yeye amepewa na Mungu. Sawa? Hata yeye amepewa na Mungu. So I don't see the big deal in wewe kukataa kufanya hizo vitu zenye anakuambia ufanye. Unaweza kaza. Ama sasa utafanya aje sasa? Guys, what do you think anafaa afanye? What do you think anafaa afanye? Eh? Because mimi si understand mbona hata at least hata angemkinga, you get it? Alale na yeye lakini amuonyeshe kuna family planning. Si eti hivi hivi tu. Hivyo tu bure. So wewe ndio unaumia. Utafika certain age unataka mtoto. Wewe mwenyewe si unasomea hizo mambo za meds? Si you know it's wrong. Kwanza acha hivyo. We, si wewe ni daktari, mbona hujui mambo ya family planning? Si unasomea mambo ya udaktari? Why don't you know? Why don't you know? Hey. Mi bado sija understand. Wewe unasomea mambo ya medic lakini hujui mambo ya family planning. There is something fishy here. Kuna kitu either uniambie ama kuna kitu wewe mwenyewe hauelewi. Kuna kitu hapa katikati. Kuna kitu hapa katikati. Na ndio maana itabidi tumehusisha your sister ndo tujue vile utasaidika. Juu mambo ya kutoa mimba, this is wrong. Sawa? This is totally wrong. You tell me. Akishatoa mimba, wewe ndo unaumia. Kuna kitu una benefit nayo? Apart from school fees, kukula, kuishi, what else una benefit nayo?
Hakuna.
Hakuna. Yeye ana benefit na nini hata haswa? Kazi yake ni kuweka tu mimba alafu anatoa. Alafu a benefit aje? Inamsaidia na nini? Na hata at least hata angekuwa anakunywa damu tunge understand. Angekuwa vampire anakunywa damu tungeelewa at least. Tusemeaje? Anafanya hivyo because or wait a minute. Do you by any chance unajua kwa nini anakwambianga utoe mimba? Na kwa nini akwambiangi uweke family planning? Ama nini inaendelea? What are you hiding?
Okay, iko hivi. Huwa kama hiyo time nimepata mimba, nikimwambia nimepata mimba, anasema tutoe. Then kuna dawa zenye huwa ananipeanga. Mi nakataa kumeza hizo dawa. Nasema siwezi meza, siwezi meza kabisa hizo dawa. But kuna time huwa inatokea tu inatoka hiyo mimba. Then hii ya nne sasa hii nilipata, Nikamwambia nimepata mimba. Akasema tutoe, nikamwambia siwezi toa juu huwezi jua bahati ya mtu iko wapi. Nikakataa. Sasa akawa ni ile ana force, but mi bado nikakataa kutoa. Akanambia okay. Akaenda kwa duka, sijui alienda wapi, akakuja na dawa. Kufika na hizo dawa akanambia ni dawa za infection cause nilikuwa na infection. Na hiyo time alilala na mimi na condom na akaeka hizo dawa. Sasa ilipofika asubuhi nikiamka nikapata niko na damu. Nikumuuliza anasema maybe tu imetoka tu yenyewe.
So amlalangi na condom kumbe.
Eh.
Wow. Damn. Oh, by the way, jua utapata mimba aje. Ehe.
Sasa hizo mimba tatu za huko nyuma ilikuwa zikitoka, ananiambia ile pad ya mwisho nimpe, na sijui anapeleka wapi. Sijaijua na Ya mwisho, ile ya mwisho.
Pad ya? Ya mwisho aje sasa? I don't get it.
Ile Imetoka hadi imefika kule mwisho inamalizia. Anachukua, ananiambia ni
Ukitoa mimba
eh,
unavaa pad. So pad ya mwisho ukishamaliza kubleed.
Eh.
Ehe.
Anasema nimpeangie hiyo pad. Na nikimuuliza haniambiangi, anachukua tu hizo pad. Zimefika pad tatu za mwisho anachukua anaenda nazo na sijui anapeleka wapi.
Wewe mbona unampatianga?
Sasa yeye ana force anasema nimpe.
Na hujai nyamaza hivi ukafikiria kuna kitu anaweza kuwa anafanyia hizo pad?
Sijaifikiria hadi. Mimi nafikiria maybe ni ile anachukua anaenda kutupa.
Anaenda kusaidia kutupa. Na anakusaidianga tu kutupa pad ya mwisho.
Eh, ya mwisho.
Ya kwanza hizi. Jesus Christ. Okay, so hii ya saa hii unafaa umpelekee padi ya mwisho kwa hii mimba ya saa hii.
Eh.
Unafaa umpelekee padi ya mwisho.
Eh, nafaa nimpe.
Okay. Okay. Na kuna time wanga na travel maybe. Anaweza toka travel kama maybe masiku then arudi.
Eh.
Okay. After umempatia pad, wanga na travel.
Eh, after nikimpea tu ana travel anaenda. For almost 3 days, 4 days then arudi.
Okay, God help me. Hizo mimba zote sister kwa hajai zikitoka.
Hajaijua.
But umesema mamako anajua.
Mm.
What kind of a parent is that? You know what? You have wewe hata sidhani you are in your senses. Wewe sidhani uko na akili yako iko sawa by the way. Three times guys, three times. Inatoka unampatia the last part. Inatoka na kuitisha hiyo ingine ya the last part. Inatoka tena na kuitisha the third one. Wewe sidhani akili yako iko sawa wewe. You need prayers. Wewe unahitaji hata maombi. Wewe unahitaji hata deliverance by the way. Wewe unahitaji kuombewa. Wewe yuko sawa. Ona itabidi umeacha kulala na huyo nani? Itabidi umeacha kulala na yeye. You have to.
Mi siwezi achana na yeye kulala na yeye. Juu pia mi bado nampenda.